Aone ya kwamba haurudi nyuma. Kile uliamua, uliamua, ulisema no retreat, no surrender. Vile ambavyo Jehova amesema hivyo ndivyo kutakavyotendeka. Musa akaambiwa na Farao, chukua watu wa Mungu, enda na wao. Bwana asifiwe sana. Sikia hapa ndio maneno iko. Wakati ambapo walikuwa wanaenda, wana wa Israeli wakajisahau, wakasahau matofali, wakasahau ile kazi kubwa walikuwa wanafanya, wakaenda wakimshangilia Bwana. Na wengine wakaanza kukumbuka malenge ya Misri. Unajua malenge ya Misri ni nini? Ambia mwenzako watermelon. Ile mnapenda kukula sana, hiyo ndio malenge ya Misri. Wakaanza kukumbuka. Ayaye, Misri malenge tulikuwa tunakula tunashiba, si wewe ukikula mingi unajaza maji kwa tumbo. Na kwa nini? Ni kwa sababu ni maji ilikuwa inaondoa kiu ndani yao, lakini kiu ya Yesu ilikuwa inadumu ndani yao. Kukula walikula, lakini hawakuwa na Yesu ndani yao. Hawangetambua mapenzi ya Mungu mpaka wakati Mungu alipowaachilia mikononi mwa Farao. Akaambiwa chukua. Walipokuwa katika safari, neno la Mungu linasema ya kwamba walipokuwa safarini wakienda, wakaona ile jeshi la Misri. Aye, wakaanza kuuliza Musa, si tuliachiliwa wewe ndio ulituambia, na hawa bado wako nyuma yetu. Wakaanza kunungunika. Musa mwenzako high five, unamwambie unaombaga alafu unajisahau, unaanza kunungunika uliomba. Mwene ucio ũngĩ ũguo nĩguo wĩkaga. Unakosa kungojea Mungu atende muujiza. Unaanza kujijaza. Haleluya. Mimi ni mapasta, kazi yake ni maombi. Anatuambiaga every time tukuje kesha tunaomba, na mimi hakuna jambo linatendeka. Mwambie mwenzako uko kwa mtihani mpaka upite hiyo mtihani ndio Mungu atende muujiza. Mungu anajuaga sisi kiroho sana. Anajua wale watu wa kuvumilia, anajua wale watu wa kupatiwa maziwa, anajua wale watu wa kukula mahindi.